Sawa, kuna video niliona umepost nadhani leo ikimuonyesha dada yetu Hamisa Mobetto akiwa anacheza, yes, kwenye stage.
Hamisa.
Kidizani kama caption yako ilikuwa na doubt fulani, ina mashaka fulani kwamba why amepanda kwenye stage, alikuwa ananengua na nini.
Ah, my lovely sister Hamisa Mobetto, my beautiful lady. Dada fulani hivi, sitaki kuwataja hapa. Ndio sehemu yao ya biashara. Waga wanavaga nguo za ndani tu afu wanacheza cheza cheza kwenye mavyuma yale. Sasa yeye kupanda pale sijajua, labda alipewa special appearance kwenye ile klabu na vitu kama hivyo, sijafahamu. Kwa hiyo mimi nimependa tu uchezaji wake. Caption yangu ilikuwa mzungumzini chonganisha na Hamisa, sitaki.
Okay.
Nafungua mwaka, sitaki bifu na mtu.
Okay. Kuna mtu una bifu naye?
Sina hata bifu na mtu. Mi bifu yangu maskini wangu ndo bifu langu. Napambana na umaskini wangu. Hata nikiwa na bifu na binadamu mwenzangu atanisaidia nini? Ndugu yangu yeye maisha yake anaenda, kwangu analala. Aka sina bifu na mtu, natafuta pesa kimpango wangu. Umasikini mimi ndo bifu yangu. Adui yangu mkubwa masikini, umasikini.
Okay. Tajiri mwongoza umbea, unaiona ndoa baina ya Haji Manara na Zailisa?
Hakuna ndoa. Hakuna ndoa, ila wataishi, watakaa muda mrefu sana. Wanachunguzana. Unajua Haji anapenda bwana. Kaka Haji akikupenda dunia utaiona ya kwako, na akikuchukia ndugu yangu ulimwengu utaona upo kibidubidu. Haji anapenda, unamwona sasa hivi Zai, anaongeza kasema kaka Haji punguza raha kidogo. Huyo unapendeza, anapendeza akiwa na mwili mdogo mdogo, akiwa mnene utamchukia. Mwache hivyo, usimpe raha sana, msumbue kidogo, mtetemeshe kidogo, mchiti kidogo. Ateteleke, akimbize gari kama wengine walivyokuwa wanakimbiza magari. Kwa hiyo ili akonde kidogo, naona kashaanza kunenepa huyo.
Okay. Kuna watu wanasema Zai iko pale kwa ajili ya pesa za Haji.
Hapana, hapana, ni mapenzi. Kama ingekuwa pesa, wangapi wana pesa? Kwani yeye hajatongozwa na watu wenye pesa? Kwani Haji ana nini special mpaka amkubalie? Ni mapenzi tu, moyo wake umemridhia kaka Haji Manara, basi hakuna kingine.
Okay. Instagram imechafuka, Simba la Masimba Dangote na Zuchu na vitu kama hivyo, lakini pia kuna mtu ameniambia hapo nje kuwa Tanasha pia yuko Bongo na vitu kama hivyo na anaishi hapa pia. Kwa kuna story kwamba Simba huaga anapita mlango wa nyuma anaenda kwa Tanasha na vitu kama hivyo. Kwako tajiri muongoza umbea, iko hivyo.
Tanasha yupo hapa na mwanae na mtoto anasoma hapa shule ya kitajiri kabisa, na Tanasha yeye anaendelea na anakuja kufungua duka hapa. Anafanya biashara zake, anazihamishia Tanzania. Kwa hiyo Tanasha kashakuwa Mtanzania mwenzetu, kashakuwa ndugu yetu. Kwa hiyo hatuwezi kumpangia aje saa ngapi ama atoke saa ngapi afanye kitu gani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo haviwezekani. Tanasha na Diamond vilishaishaga, vilivyoisha vimeisha. Sasa hivi imebaki familia. Kwa hiyo Zuchu kashika usukani na tutegemee ndoa muda wote kuanzia sasa hivi kama nilivyosema awali, na barua ishapelekwa. Labda tuseme maneno ya Bibi Khadija Kopa amezaa matunda. Barua ishaenda Zanzibar, tusubiri kujibiwa, na muda wote tutatangaziwa tarehe ya harusi na bwana Simba la Masimba.
Okay. Sema Khadija Kopa mkavu alimkataa wazi, si ajui mahusiano haya.
Yeye anataka kuhalalisha. Yeye unajua wenzetu wa Zanzibar kidogo dini ipo, kwa hiyo hataki kuhalalisha zinaa, anataka mambo yaliyo ya halali. Kwa hiyo namuelewa mama yetu. Mzazi hakosei.
Okay, sawa, nirudi kwa Manara kwa kile ambacho alikifanya kwa Chidi Benz kutaka kumsaidia na akaweka kwenye mitandao ya kijamii kuwa anataka kumsaidia, ilikuwa sawa?
Ni sawa kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wa mitandao. Umenielewa vizuri. Kaona labda Manara ilikuwa njia yake ilikuwa ni nzuri kwa Haji Manara. Ilikuwa aseme vile labda kuna watu ambao walikuwa wanataka kujitokeza kumsaidia Chidi Benz. Wale yeye ndo alikuwa target yake awavute wale watu waje waungane wamsaidie Chidi Benz. Labda yeye kachukulia tofauti Chidi Benz alikuwa hata akipigwa simu pembeni. Umeelewa vizuri, angekataa. Kwa hiyo ina maana vitu vingine sio vya kudoubt. Angetakiwa tu ashukuru, asante kaka Haji kwa msaada wako, kwa nini, lakini angekaa naye chini angemuelewa. Angekuwa mtu ambaye anamuelewa. Kwa nini kaileta mtandaoni? Kuna watu wanatamani labda kumsaidia kaka Chidi, lakini njia ya kumpata Chidi wanaipata wapi? Labda simu zilishapigwa kaka Haji. Angesubiri hata ka wiki fulani vikapite, alafu ndo aseme baada ya kuposti posti yako sijaona msaada wote, ndo angeanza kudoubt. Lakini sasa hivi imepostiwa baada ya nusu saa na wewe unafanya interview. No. Tusio wepesi kuhukumu kuliko kukaa kufikiria. Tutakosa vitu vingi sana wa Tanzania kwa ajili ya kulopoka lopoka ovyo. Angekaa Haji Manara ni tuseme ni mtu mkubwa, umeelewa vizuri. Kuna wakina GSM pale, kuna nini, ana makampuni makubwa anafanya nao kazi. Baada ya kuona posti ya Haji Manara, labda kuna msaada wote ambao utakiwa utoke. Haya, wewe umeenda kujaribia mwenyewe. Kwa hiyo vitu vingine mitandao inasaidia, tusidoubt tu ovyo. Sio kama kakudhalilisha, alikuwa na nia nzuri kwako.
Okay, mi brother Juma nilikuwa nataka nigusie kwa ndugu yetu anajiita influencer. Amezungumza kwamba yeye utajiri wake na nyinyi ni tofauti na madili ambayo sasa hivi anayapata ni mengi sana, na amesema hataki kufananishwa kabisa na watu kama nyinyi.
Nilishafunga mkataba kumzungumzia kwa sababu ni mtu ambaye anautaka umjini. Anautaka umjini, aende mjini. Mungu kamjalia mjini, tumempeleka mjini. Alhamdulillah. Mimi huwaga napigaga tu shindo moja alafu simjibugi mtu. Umeona shindo langu moja tu kaacha kuita Al Jazeera tu. Maana mic zote hizi kashaziita. Bado Al Jazeera tu kakosa namba zao za simu. Kwa hiyo mimi nimeshafunga mkataba naye yule. Ila nikilipata la kwake lingine nitaruka nalo. Kwa sasa hivi nimefunga mkataba na huyo mtu wenu.
Juma, wewe unajiita mzee wa zandani kabisa kwenye umbea. Hamisa Mobetto ni moja kati ya mwanamke kwenye entertainment ya Tanzania ambaye anasemekana kuwa mrembo sana. Juzi kuna picha ambazo amepost, lakini stories zikaanza kwamba alikuwa ameenda kupunguza mafuta. Juma, mzee wa zandani, hebu tupe hii.
Kupunguza mafuta ni jambo la kawaida kwa mtoto wa kike kama unajipenda kweli. Siku hizi wanaume wengi hawataki wanawake wenye vitambi. Umeelewa vizuri? Wanawake nao washajishtukia kwamba ukiwa na mwili mdogo mdogo, mambo yanakuwa sawa, mume hata saa 2 anarudi kuangalia taarifa ya habari nyumbani. Sasa mwanamke mtambi huo, mwanaume mtambi huo, jamani, kwenye kukumbatiana inakuwaje? Kwa hiyo ni kero. So kwa mwanamke kujitengeneza kama ushamaliza, ana watoto wawili, wa kike na wa kiume, kazaa vizuri kabisa, kwa hesabu nzuri kabisa. Sasa kwa nini asitengeneze lake karudi? Maana yeye ni mtu maarufu na kutwa anaonekana kwenye vyombo vya habari. Kwa kuwa na muonekano mbaya haipendezi. Kwa hiyo mtu anayesema mimi sijafanya sijui surgery, sijui sijafanya, mbona Zari anakuwa huru kusema mimi kweli nimefanya surgery? Najifanya surgery kwa sababu nataka pesa, nataka pesa. Muonekano wako watu wanavyokuona vile ndio wanavyokuchukulia hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa mtoto wa kike kutengeneza mwili wake, kutoa mafuta, labda akashindwa kwenda gym, kaamua kujitengeneza ni safi. Sio mbaya.
Wadau wanasema Kajala bwana amepoa.
Unajua Kajala sio mtu wa makeke makeke, inategemea yuko na nani. Kajala unasema kapoa kwa sababu pia aliyempata sasa hivi pia hapendi mambo ya mitandao. Aliyempata sasa hivi tajiri hapendi. Ndio maana unamuona hata amesafiri hivi. Mnajua kama Kajala hayupo Tanzania?
Za ndani hizo.
Kajala hayupo Tanzania, mnajua kaondoka na mwenzake kwa sababu yule mwenzie hapendi mitandao. Akimpata chakalamu mtamuona na mnamjua heka heka zake. Hajapoa. Kwa hiyo acheni alinde ugali wake kwa sasa hivi. Mheshimiwa hataki vurumai.
Sisi tunashukuru sana.
Haya, karibuni tena.